Tujiulize, ukimwona mtu anapitia changamoto, labda ni jirani yako anapitia situation ngumu ya maisha, anateseka, yani watoto hata chakula ni changamoto, watoto hawaendi shule, wako hapo nyumbani. Ni ndugu yako, labda ni dada yako, ni kaka yako, anapitia situation ngumu, labda amefukuzwa kazi, ni kaka yako au ni baba yako mdogo au ni baba yako, yani ni ndugu yako au ni jirani yako anapitia changamoto, au ni mtu tu rafiki yako anapitia changamoto, ni rafiki, huwa unajisikiaje? Kwa sababu wewe Mungu amekupa neema, amekupa kibali, una hela, unaweza kutimiza mahitaji yako yote ya muhimu. Huwa unaonaje? Unamuonaje yule mtu ambaye anapitia changamoto? Kama unamuona kama ni mtu ambaye she or he is not a hard worker, yani maana yake hatimizi majukumu yake, ni mvivu, ni mtu ambaye yani wamejitakia au tumewasaidia tumechoka, labda unamsaidiaga, tumemsaidia tumechoka. My dear, kiimani hujaiva. Yani ndio maana Mungu kabla hajatubariki huwa anatupitisha kwenye situation ngumu. Kwa nini? Ili tuweze kuwaelewa wenzetu ambao wanapitia kwenye wakati mgumu. Yani kila mtu anayepitia kwenye wakati mgumu, for as long as hajafa, yani sio marehemu, yani yule mtu sio dead body, ni mtu ambaye bado anapumua, anaweza kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu anatakaga tu kutuonyesha hivyo kwamba mtu ukimwona yote anapitia kwenye wakati mgumu, jua tu kwamba atapata. Huu ni wakati wake wa pia na yeye kukuzwa kiimani, lakini na yeye pia wakati wake mzuri, moment yake nzuri inakuja. Kwa hiyo ukijikuta wewe ukiona watu wanapitia changamoto unawashangaa, my dear, hujaiva kiimani.